الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia nafasi nyingine na uwezo na taufik. Kwa hivyo inshallah, kwa dakika chache ambazo tumesalia nazo, hebu tukumbushane na tukizungumzia mlango wa almasalihu wal mafasidu. Tulifikia jana kuelezea ya kwamba je, swala hili fiqh almasalih wal mafasid sheria imekubaliana nayo? Tukasema naam, sheria ya Kiislamu imekubaliana na masalih wal mafasid, bali hii ndio jambo ambalo au misingi ambayo kwayo sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imejengeka juu yake, ya kwamba kila amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mabniyun ala jalbi almasalih, na kila katazo la Allah Subhanahu wa Ta'ala mabniyun ala dar'il mafasid. Amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuja kufanya nini? Kuhakikisha huyu mwanadamu katika maisha yake anapata manufaa. Makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imekuja kuhakikisha kwamba huyu mwanadamu kwa kila kilichokatazwa basi inamwepusha na nini? Na mafsada, inamwepusha na uharibifu. Na tukielezea kuwa kuna baadhi fungu katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu inaitwa ibtilaan, ya kuwa Mwenyezi Mungu anamwamrisha mwanadamu afanye kitu kwa sababu hikma anaijua Allah peke yake. Mfano wake tukapigia amri aliyopewa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam juu ya kumchinja mwanawe Ismail. Katika amri kama hii, maulama wanasema chochote kile ambacho Allah atamwamrisha mja wake na ipatikane maslaha haionekani hapa ulimwenguni, basi maslaha yake kubwa kabisa ni kesho akhira. Bali hapa hikma yake Allah anataka kuona imtithalu al-abdi li amrihi wa fi'luhu. Allah anataka kuona je, huyu mwanadamu atatekeleza amri, atakuwa mwenye kufanya kile alichoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maslaha yake udhma fil akhirah, inapatikana akhira. Tukielezea pia ya kuwa katika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi mwanadamu anapata dhiki, mara nyingi mwanadamu anakumbwa na uzito. Tukasema ya kuwa ili tuweze kufahamu ama tuweze kutekeleza haya maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ambayo ni wepesi mno, ahlul ilmi wakatuambia hivi ya kuwa sisi kama madhhab ahli sunnati wal jamaa, katika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza tufahamu kuwa la ya'muru Allah Subhanahu wa Ta'ala bi shay'in illa wa huwa yuhibbuhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hamrishi jambo lolote ila yeye Mwenyezi Mungu apenda hilo jambo. Ikiwa tutajiambia hivi, basi itatupatia yani wepesi, itatupatia moyo, itatupatia hamasisho ya kuwa kila amri unaifanya unafanya kwa sababu Allah analipenda. Allah ameamrisha swala, ina maana Allah anapenda hii swala. Na kila unapofanya anachokipenda Allah na ukajiambia kwamba hili alipenda Allah, basi na wewe pia lazima ujenge mahaba kwa hili ambalo walifanya. Tukielezea kwamba kawaid za ibada alivyotueleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ya kwamba ibada inajengeka kwa misingi mitatu mikuu. Msingi wa kwanza ni almahabbatu. Kila ibada utakayofanya kwa kuwa unaipenda itakuwa sahali kwako. Lakini leo imekuwa ibada twafanya kwa sababu ya kutoa majukumu, ya kuwa mimi naswali kwa sababu ni amri ya Allah, wacha niitoe katika mabega yangu.
Ibada tunaifanya kwa hali ya kuwa tuna uzito. Lakini ikiwa hii ibada sala tuifanya, tunapojikumbusha Allah anapenda hii sala, nachokifanya hiki kinampendeza Allah, bila shaka itajenga mahaba ya kile tunafanya katika nafsi zetu. Na itakapojengeka mahaba katika nafsi zetu, haya tutaifanya kwa wepesi mno. Jambo la pili, ibada imejengeka kwa msingi wa pili ambao ni arrajau. Mahaba peke yake haitoshelezi, tunafaa kuwa na matarajio. Unapenda na una matarajio. Jambo la tatu, mahaba, raja na kuwa na khauf. Ahli sunnah wal jamaa, Allah subhanahu wa ta'ala ametuongoza na akatujalia ummatan wasata. Baadhi kuna wale ambao ndio wako na mahaba, lakini wakaegemea mno upande wa arrajau, upande wa khauf wakawa hawana. Haya ni katika kundi ama baadhi ya makundi, mfano kama almurji'a. Almurji'a kwao hawana khauf, bali kila kitu kwao ni raja, raja, raja. Yakoye maadamu umeamini la ilaha illa Allah, basi wewe ni yaqin yako ishapitishwa, ni garanti utaingia janna. Hawa ni murji'a. Kundi la pili wameegemea mno upande wa khauf, bali upande wa raja hawana. Hawa ni watu gani? Kama Mu'tazila, kuna Jahamia, kuna wale al-Khawarij, wameegemea mno upande wa khauf, kwao hakuna raja, wakisema ya kuwa kula murtakibin kabira huwa khalidan finnar, kila anayefanya dhambi kubwa mtu huyo atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Wao wameenda upande wa zaidi. Lakini ahli sunnah wal jamaa, Allah subhanahu wa ta'ala ametuongoza na maulama wakatufahamisha ya kwamba kama Muislamu, ili ibada uweze kuipenda mno, lazima kuwepo na mahaba, na hii mahaba lazima iwe na raja, matarajio. Haya matarajio lazima yachanganyikane na nini? Na alkhawfu, ipatikane khaufu ndani yake. Na hii ndio ilikuwa sunna, bali mienendo ya anbiya alayhimus salatu wassalam. Allah akizungumzia maanbiya anasema innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Maanbiya wao namna walivyokuwa wakitaamiliana na Mola wao, kanu yusari'una fil khairati mahabbatan laha, walikuwa wanakimbilia mambo ya khairi kwa sababu walipendelea mno mambo ya khairi. Hii ilikuwa ni mahaba. Yad'unana, wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, raghaban wa rahaba, wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na hamu ambayo ni arraja, matarajio, wa rahaba, matarajio yao haikuzidi mno, wakawa hawana hofu, bali warahaba, wakawa pia na hofu vile vile, wakanu lana khashi'in. Hawa ni maambia ambao ndio kudwa kwa illa umma khairi. Ndio maana Ibn al-Qayyim rahimahullah akapigia mfano akielezea kuwa sampuli ambayo nyoyo za wanadamu zinamwelekea Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala ni kama vipi? Kana kuwa ni mfano wa ndege. Huyu ndege ambaye ako na kichwa na ako na mabawa mawili. At-ta'ir lahu ra'sun wa janahani. Anasema farrasu hiya al-mahabba wal janahani huma al-khawfu war-raja. Ndege huyu vile anavomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, yani moyo wa mwanadamu inapelekwa ni kana kuwa ni ndege, ndege aliye na kichwa, na hiki kichwa kinaongozwa na almahabbatu lillah, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu ndege bila shaka ili aweze kupaa angani anahitaji mabawa. Kwa hivyo huu moyo baada ya kuwa imejengeka kwa mahabbatullah inahitaji janahani kay yasluhu litairan, anahitaji mabawa mawili ili aweze kupaa vizuri. Na haya mabawa mawili ni yapi? Ni alkhawfu upande mmoja, arrajau upande wa pili. Akasema fahadha ta'ir idha quti'at ra'suhu, Idha qutia ra'suhu fahiya mayit, fahuwa mayit. Ndege huyu lau kichwa kitatoweka, bila shaka ni maiti. Yani moyo wa mwanadamu, ikiwa wewe katika kuamiliana na Mola wako kile unachokifanya hakijajengeka kwa mahaba, basi tambua kwamba unachofanya haina manufaa yoyote kwako, ni sawa na maiti. Lau kichwa kimepatikana, kunahitajika pia mabawa. Mabawa yote mawili lazima yawe salama. Lau bawa moja ya ndege haitokuwa salama, ndege huyo hataweza kupaa. Lazima ndege anahitaji mabawa mawili. Kwa hivyo nyoyo za wanadamu vile vile, ikiwa kichwa kimesalimika, yani umejenga mahaba ya Allah katika moyo wako, vile vile unahitaji mabawa ili uweze kupaa vizuri. Na haya mabawa ili ni yapi? Ni alkhawfu upande mmoja, arrajau upande wa pili. Laiti ukaegemea mno upande wa raja, kama tulivyoelezea katika kundi kama Murji'a, ukaelekea mno upande wa raja pasina hofu yoyote, we umeangamia. Vile vile ukiegemea mno upande wa hofu pasina raja, umeangamia. Lakini Muislamu lazima mambo yote haya yaende kwa mpigo mmoja: mahabbatullah, arrajau fihi wal khawfu min. Uwe na mahaba kwake Allah, uwe na matarajio kwake Allah kwa rahma zake, na ogopea ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine maulama wakatuambia, ili tuweze kufahamu vizuri swala hili la ibada, tumesema lazima tufahamu Allah anapenda hili jambo. Jambo la pili, tufahamu ya kuwa katika kila tulichoamrishwa na Allah ndani yake kuna maslaha kwetu sisi. Kila tulilokatazwa na Allah ndani yake kuna mafsada. Amri tutekeleze na makatazo tuepukane nayo. Hapo ndio tutapata maslaha na mafsada. Kwa kufuata amri ni maslaha, kuacha amri mafsada, kufuata makatazo ni mafsada, na kuacha makatazo inakuwa nini? Maslaha kwetu. Ama mwisho katika maslaha ambaye ni udhma, maulama anaelezea kuhusiana na ibada, ni mwanadamu afahamu kuwa ndani yake kunapatikana nini? Tahqiqul ubudiyyati lillah, ya kuwa wewe ikiwa utafahamu huku kuswali, mbona naswali, hata kama haupati hikma yote ile, bali tu ni kusalimu amri ya kwamba wewe ni mja wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ameamrisha, basi hili latosheleza kutusukuma tufuate maamrisho, yatosheleza kutusukuma tuepuke makatazo. Kwa hivyo haya mambo matatu ndio maulama wametueleza ya kuwa ili tuweze kuifahamu vizuri swala hili la ibada ni kuwa kila alichokiamrisha Mwenyezi Mungu anakipenda, bali kila alichokataza Allah anakichukia. Kwa hivyo unafanya anachokipenda Allah kwa kutekeleza amri, unaacha alichokataza Allah kwa kuwa yakichukia. Jambo la pili, ndani yake kuna maslaha kwako. Ama jambo la tatu, inapatikana tahqiqul ubudiyyati lillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.